Yenye
Nakwambia ningenya wapi mimi? Ndio kwenye Ibra nasikia nataka kuondoka pale.
Shida ni nini?
Ningempata Ibra. Ah, Ibra naweza tatapika sana.
Ibra.
Sasa hivi hawezi kufanya
Ibra kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo?
Sasa sijui anatumia mbinu gani.
Ngoja akiondoka.
Ila nasikia nataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibra hayupo aonekana.
Sasa hivi familia bwana.
Lakini mambo ya pale ana kifamilia yana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale hadi umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema, "Hey, lebo vipi imechinjiwa nini?" Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela pale Harmonize peke yake.
Ah, kwanza ukiwa hata wale machawa wengine so wanafanya kazi na yeye, lakini ikitokea kwamba chawa akapata kimeo kingine ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo? Anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui.
Mnajua Harmonize? Harmonize ni wale mabeste wanaweza kukubaia pombe hata ya ngiriso 3 ya Kenya, hiyo ni ya milioni 3 ya Tanzania, lakini hawezi kakupatia hata thao. Because nimekuja kuona Harmonize hata asirudi Kenya. Nyinyi wote mnakumbuka vile Harmonize alilia vile Diamond alimfanyia. Yet Harmonize tulikuwa tunaona Diamond amemfanya akakuwa star. Hata Diamond zile pesa alikuwa anaitisha zilikuwa right because Diamond ametumia pesa kujenga Harmonize, na hii hata platform Harmonize ni ukweli alitoka kwa Diamond na akili, lakini Diamond alimpatia platform. Sasa yeye Ibra hata hajulikani mahali, na mnakumbuka Angela akitoka akisema na vile Harmonize, hii video ukiendelea kusikia inasema Udem anasema vile Harmonize anatoa pesa tu kwa wanawake, lakini ikifika pali pa kusaidia msanii hata kulipa watu hawezi. Harmonize alikuanga na Angela, talented woman. Alafu unajua unaweza pata msanii ako na talent, mtoe naye ngoma na ikose kuenda, lakini Angela alivuka boda hadi akajulikana hadi Kenya. Ibra ni mtu ako na bidii, lakini Harmonize ameshindwa kuwekelea kwa Ibra, afadhali anunue bangi na pombe. Obinna alisema alipata Harmonize, hiyo video iko, amevuta bangi amelala, na anavutanga bangi hata kwa video zake anakohoa lakini ni mshamba. Unajua Harmonize ni, mimi niliwaambia na nazidi kuambia, msikie vibaya. Jux ataenda mbali kushinda Harmonize. Yet Jux hana talent kama Harmonize. Rayvanny hana talent kama Harmonize, lakini Rayvanny haendi mahali. Huyo achana eh. Not unless Rayvanny apate songwriter na mtu anampatia melody. Lakini Jux ataenda mbali because unaona kwa hii world usikuwa na talent na uko na kiburi. Acha kiburi, talent na uko na madawa za kulevya. Harmonize ajiulize, wale wasanii wamekuwa kabla yeye, hiyo Dar es Salaam. Wasanii wale wamekuwa kabla yeye, akina Chidi Benz, akina TID, akina nani mwingine, Q Chillah, hawa wasanii wote wamekuwa, lakini kitu iliwaharibu walikuwa famous ni mihadarati. Wakina Mwana FA hajawahi kuwa na talent, lakini kitu ilimsaidia aliingia kwa siasa. But unajua siasa pia ndo Mwana FA aingie huko, alikuwa ngasoba na akakachora. Harmonize wapi? Hakuna kitu. Harmonize hakuna kitu, kazi yake ni bangi, pombe, wanawake. Sasa mi nashangaa Harmonize, pesa mingi ile unafaa kuitisha nani Ibra ni 10,000 ya Kenya because umefanyia huyu kijana nini? Mi ninawauliza, hakuna mtu anajua Ibra, tunajua tu Ibra, na nilisema watu wanajua Ibra ni wale wanajua Ibra ako na talent. Ati mtu sasa anajua Ibra mziki yake, ati Ibra sasa hivi ajazi hata show hapa Kenya akikuja watu wamjui na ana talent. Lakini Harmonize, we ni mtu kumbe we ni mkatili. Diamond was right about you. We ni mtu uko na roho mbaya sana. Umepata wasanii wako na talent, hela utoi hela, kazi yako ni kununua pombe na masigara na kuenda gym. Yaani we ni mfupi na we ni mshamba. Yaani nasikia stori za Hamo, lakini mimi unasikia nani? Ibra amekuja hapo studio, Ibra ameimba, Ibra ameimba, Harmonize tu amekaa hivi, Ibra anaimba, Ibra anaimba, Harmonize anaseti kishada. Ibra anaona Harmonize anamwangalia, Ibra anafikiri hii mstari kali, kumbe Kwa kichwa Harmonize anaona Ibra ana change tu, anavua manguo. Kwa kichwa yake Harmonize ana fantasize vitu chafu. Ibra anaimba, Harmonize anaona tu oh, mambo gani? Ibra anaimba anaona bosi ananicheki, bosi ananicheki, mstari yangu kalikali, bosi hamna. Bosi anakucheki huko nyuma, anataka kukufungua kitu, bosi, bosi mbaya. Mimi nashangaa Harmonize unavuta bangi gani bana? Bangi gani vijana wanavuta siku hizi? Unavuta ganja, unafikiria kuita wanaume chumbani. Hii mnaharibu bangi. Na ndio maana nasema bangi ni mbaya. Yaani vijana mmeharibu bangi. Hata watu walikuwa wanaivuta, mababu zetu walikuwa wanavuta bangi ya meditation. Nyinyi vijana mnavuta bangi, bangi chafu, bangi chafu, bangi imechanganyishwa na nini? Mnavuta bangi, mnafikiria kuita wanaume wenzenu chumbani. Aiza tukutaki tena Kenya, kaa huko Bongo, hatutaki hizo matabia za ungesede. Kijana unavuta bangi gani? Bangi gani? Eh? Yaani vijana siku hizi wanavuta bangi wanaiba, wanavuta bangi wanauana, wanavuta bangi wanafinyiana macho, wanakonyozeana macho kwa wanaume wenzao. Hii ni bangi gani jamani? Sisi tumejua bangi, tumejua bangi tangia mwaka 1190 65, lakini bangi hii mnavuta ni bangi ya ushetani. Ah, bangi ya wivu, bangi ya roho mbaya. Harmonize, wewe uendi mahali kikari yako nilikuambia umeconcentrate na wanawake na tabia za kifedule, uendi mahali wewe. Bangi ni kitu ukivuta unakuwa na roho safi, unafeel kusaidia kila mtu, lakini dogo roho mbaya yani unaachana na bangi. Harmonize, in fact hufai kusema unavuta bangi maana una roho mbaya, vampire, pigwa kaya, rataya, sakadaya. We kijana mfedule sana. So mimi kusikia hizi video, yani Angela ni mtu amepotea hivi, yani Watanzania mnafaa kunisupport, maana Angela ni mtu naambia, angekuwa anafanya industry yenu pia sasa hivi inakuwa industry yenu inachacha, industry yenu inakuwa moto, lakini Harmonize aliwarob, yani aliwaibia kudadadeki wa Tanzania. Mambo gani? He? Ati unasikia yani demu yako ati amekuja yeye ndo ana handle madoo mashow, alafu aliona Harmonize amesota akamtoka. Harmonize ni mshamba, si nani Kajala alimtoka after Harmonize kuishiwa na mahera na mashow. Eh. Mambo gani ya kifedule yani? Ah, Harmonize wacha bangi na uachane na Ibra ende, mpe vitu zake wewe. Wewe Ibra fanya hivi, mtafutie nani bosi fake mastoni za umpatie akuachie uende, maana hakuna kitu huyo mjamaa amekusaidia nao. Tukiwa sincere, tukiongea ukweli, hakuna kitu kakusaidia nayo huyo jamaa, hakuna. Amekuwestia muda tu.